Kwa majina mimi naitwa Dia Alex Seka, ila najulikana kwa jina la Dalex. Ni mmoja wa wafanyakazi ya kampuni ya LBL ambayo ni Tanzania Advertising Media Company. Leo timu yetu ya Fusion iko hapa Mbagala tukishirikiana na kanisa hili la Nazareth pamoja na serikali ya mtaa ya hapa Mchikichini. Tumekuja kwa lengo la kutoa huduma kwa jamii ambayo ni sehemu ya sera zetu za kampuni, kwamba kila mwaka tunakuwa na nafasi ya kurudisha kwa jamii, na makundi ambayo tunayalenga ni makundi maalum kama vile yatima, wajane, wazee na watu wenye waishi katika mazingira magumu. Lengo la kampuni yetu ni kusambaza ajira kwa watu wa makundi yote, huo umesoma hujasoma. Tumebuni ajira rahisi ambazo zinaweza zikafanywa na watu wa level zote. Tumebuni mbinu hii ambayo unakuta vijana wengi amesoma lakini bado kupata ajira inakuwa changamoto, na mwingine hakusoma kwa sababu upatikanaji wa elimu pia ilikuwa ni changamoto. Sasa kampuni ya LBL tulikaa tukaamua kwamba tunaweza tukafanya kitu gani ambacho kitakuwa na mjumuisho, ambacho kitamjumuisha kila mwanajamii, awe amesoma, ana vyeti au hana vyeti. Ndio tukaja na hii LBL App Tanzania Advertising Media. Dhumuni ya hii LBL App Tanzania Advertising Media, tunasambaza maudhui ya filamu, yani tuna promote movie. Tumeingia mikataba na makampuni makubwa makubwa ya kutengeneza movie, wanatupatia zile kazi zao, sisi tunazipromote kwa kuajiri watu mitandaoni, wanazipromote zile movie alafu tunawalipa. Kwa hiyo ni ajira ambazo zinaweza zikafanywa na makundi yote ya wanajamii na ni rahisi sana sana. Kwa mbali na kuja kutoa michango ya jamii leo hapa Mbagala, pia tumewaletea habari njema ya ajira ya mtandaoni ambayo ni rahisi, unaweza ukaifanya popote pale, hata umekaa nyumbani popote, uko mtaani, hata kama ni bodaboda, umekaa kwenye bodaboda yako pale, unafanya kazi yako ya siku na unapata kipato. Kwa hiyo tumekuja kwa taarifa mbili ambayo ni kutoa michango kwa jamii na kutoa ajira rahisi. Tuko tayari kufanya kazi na vikundi vyovyote vile ambavyo viko tayari na vina nia ya dhati ya kusaidia jamii za watu wasiojiweza.
Mimi naitwa Mwasafari Salum Rajab. Nashukuru hiki kikundi kutukumbuka sie wazee, kwa sababu viko vikundi vingi, lakini sie wazee hawatukumbuki. Lakini kwa nyinyi mmetukumbuka, alhamdulillah. Pamoja tuna watoto wajukuu hapa hivyo, lakini ndio kama unavyojua dunia sasa hivi ilivyo, kila mmoja anatazama chake. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu awabarikie.